Zingine amejaribu kupotosha kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, na hili limekuwa linaongelewa na vyombo vingine vya habari, na nimemwambia mwanasheria, hata hivyo vyombo vingine vya habari na watu kadhaa ambao tumekuwa tunawasikia wakijaribu kupotosha, aidha kwa kutumika kwa makusudi yao maalum au kwa kutaka kuchafua taswira ya Shirikisho la Mpira wa Miguu ya Tanzania, lazima wote tuwaandikie notes ya kuweza kuthibitisha au kukanusha kwa uzito ule ule kwamba Azam wametoa zawadi ya milioni 50 kwa ajili ya zawadi ya Mtibwa ya kombe la shirikisho. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuwa naongea na waandishi wa habari mara nyingi kwamba sisi na Azam ni mtu na partner. Sisi hatuwahesabu Azam kama sponsor. Ndio maana mambo yetu yote ambao ni ya kimkataba, sisi tumekuwa wa mwisho kutaka kuyazungumzia hadharani. Tumekuwa na tumeendelea kujitahidi. Lakini leo nitazungumza kwa sababu chombo kimoja cha habari kilimnukuu meneja wa michezo Bwana Barwani akizungumzia hili jambo. Kwa hiyo nikasema na mimi nitalizungumzia, lakini sitaenda kwenye details za ndani kwa sababu ni masuala ya kimkataba. Sio Mtibwa pekee ambao hawajapewa zawadi ya milioni 50. Inawezekana labda wao wanasikika au wanaweza kutumia namna moja au nyingine media, lakini Simba hawajapewa zawadi waliopata mwaka juzi. Sasa leo niwaambieni, inawezekana muongelee habari ya Simba, lakini vile vile Simba na wenyewe hawajapata zawadi. Kwa hiyo ni zawadi mbili mfululizo. Na wakati Simba hawajapata zawadi, uongozi wa Karia ulikuwa hujaingia madarakani. Ni kwamba mkataba wetu sisi na Azam hauonyeshi jinsi ambavyo zawadi italipwa. Fedha zote ambazo zinatoka Azam kwa ajili ya Azam Sports Federation Cup ni fedha zinazotakiwa kutumika kuendeshea mashindano. Na tumekaa na Azam, tumeongea nao, na naamini sijui mna kikao lini, mkurugenzi wangu wa mashindano na mkurugenzi wa fedha na meneja masoko wa kwetu, ambao niliwatuma waendelee kufanya kazi kwa maana ya mazungumzo. Kwa hiyo amekuwa anafanyika mazungumzo na Azam kuangalia njia bora ya kulimaliza hili swala la zawadi ili kusiwe na malalamiko ya mara kwa mara. Lakini mwandishi bila kujua ukweli, bila kufanya tafiti, ameonyesha TFF na vyombo vingine vya habari vimethibitisha kwamba shilingi milioni 50 zimeliwa na uongozi wa TFF, jambo ambalo ni uongo, la uzushi na lenye nia ovu ya kuchafua image ya TFF. Tunasema yoyote yule ambaye amekuwa anavumisha uvumi huu, iwe ni kituo chochote cha redio ambacho tuna taarifa, tuna ushahidi, tutawaandikia wathibitishe au kukanusha, na kama ni gazeti tutawaandikia wathibitishe au ni kukanusha kabla ya kuchukua hatua nyingine. Tumechoka kukubali taasisi kuchafuliwa kwa vitu ambavyo ni vya uongo, visivyokuwa na tija. Kuna mambo mengi ya maendeleo ya mpira wa miguu yanafanyika, lakini watu hawataki kuzungumzia. Hata juzi vijana wetu walipoqualify kwa ajili ya mechi ya nusu finali, ulikuwa ukiangalia social media nyingi, hakuna mtu alitaka kuongelea, kwa sababu watu wamejikita kwenye siasa za mpira zaidi ya kujikita kwenye shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu. Na ndio maana wakati mambo yote yanatokea na vurugu zote zinatokea hapa katikati, mimi nilikuwa siongei. Sio siongei kwa sababu nakaa kimya, nilikuwa siongei kwa sababu nilikuwa nimejikita kwenye shughuli za maendeleo ya mpira wa miguu, kwa sababu naamini utendaji wangu, ambapo mimi na mkataba wa kila miaka miwili, utapimwa kwa yale niliyoyatenda kwa miaka miwili. Rais wa TFF ndugu Wallace Karia atapimwa baada ya miaka 4, ndio atapimwa kwamba tulikuchagua, umefanya nini. Sio siasa za kila siku za mpira wa miguu ambazo wakati mwingine haziadd value kwenye mpira wetu. Kwa hiyo tukasema sasa hivi hatutakubali. Kama kuna watu wanaamini kwamba wanaweza kuhakikisha kwamba mpira wa miguu hauchezwi, basi naona wanakosea. Mpira wa miguu utachezwa na tutaendelea kuchukua hatua kali kadri iwezekanavyo. Fedha za Federation Cup. Bahati mbaya, ndugu zangu waandishi wa habari wenzenu wachache wanapokuwa wanaandika mambo haya, bahati mbaya hawataki Kufanya tafiti. Anapewa maneno, analishwa maneno, then anakuja anayaandika kwa maana ya kutaka kuuza gazeti au kwa faida yake. Fedha za Azam Federation Cup kwanza hazitoki zote, huwa zinatoka kwa awamu kulingana na hatua ambayo mnakwenda. Hata leo nilikuwa na kikao na management hapa, kuna barua ambayo mkurugenzi wa mashindano na wa fedha walikuwa wanaandaa kwa ajili ya kuomba fedha za Azam Sports Federation Cup kwa ajili ya raundi ya tatu. Tunajua kwamba hatua hii tutatumia kiasi hichi, hatua ile inayofuata tutatumia kiasi hichi. Ndio fedha za Azam zinapotoka. Kwa kusema fedha za Azam zimetoka na zimeliwa au zimetumika kwa shughuli nyingine ni uongo. Na ndio maana ukienda kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup, kwanza kuonyesha kwamba tunayapa thamani mashindano, maana yake tumeyashusha mpaka wilayani, tumeongeza idadi ya timu. Unapozidi kupanua wigo wa mashindano kuwa mkubwa, maana yake ni kwamba hata kile kidogo ambacho ni loyalty ya kwako ambao ungeweza kukiingiza kwenye development, kwa sababu mkataba wote una shirikisho inaingia na sponsors ambao wanataka kushughulikia masuala ya mpira wa miguu, lazima kuwe na percent fulani ambayo itaingia kwa ajili ya development, kwa sababu hawezi ukawa tu unafanya mashindano wakati au invest kwenye development, wakati ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tumejikuta tunajibana hata kwa ajili ya fedha za development kutoka kwenye mikataba yetu mingi, ili kuhakikisha kwamba activities za mpira zinakuwa kubwa na mpira uweze kuchezwa muda wote, kwa sababu moja ya kazi kubwa ya TFF ni kuhakikisha kwamba activities za mpira wa miguu zinaongezeka kila siku kadri inavyowezekana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.